Kuna mgomo wa matabibu ama kwa Kiingereza nurses ambao unaendelea katika nchi ya Kenya. Wanadai marupurupu, wanadai hela, wanadai mishahara iliyo bora na mazingira mazuri ya kazi. Hili ni jambo ambalo si lazima tugombane ama tuvutane. Ni jambo la kikatiba, ni jambo ambalo kila mfanyakazi lazima alipwe mshahara unaoendana na kazi anayofanya. Kama ni marupurupu, apewe marupurupu yanayostahili. Na ningeomba serikali kupitia waziri wa afya Mheshimiwa Duale na waziri wa fedha waweze kukaa pamoja, wapate mwafaka kati ya matabibu hawa na serikali ili waweze kurudi katika maeneo yao ya kazi. Lakini zaidi ya hapo, lazima magavana wawajibike. Kikatiba afya iligatuliwa, na lazima vile vile hawa madaktari nurses hawa wawe na vikao na magavana wao katika mashinani, waweze kutatua shida zao kabla hawajasongesha mgomo uwe wa kitaifa. Sasa magavana, kama gavana wangu wa kaunti ya Bungoma, na kuomba kando na kumwombea Mheshimiwa Rais apite kura kwa mara ya pili ya mishahara ya wale madaktari mashinani, kwa kimombo CHPs, miezi 4, April, May, June, July 2025. Makataa ya fedha yalikwisha, lakini bado haujawalipa. Tunakuomba tunapofungua mfumo wa IFMIS wiki linalokuja, tafadhali walipe fedha zao ili waweze kumudu gharama ya maisha na kujipanga katika familia zao. Marupurupu yanayosimamia hospitali na zahanati zetu, tunasema medical administrators katika hospitali zetu. Hiyo hoja niliibua katika bunge, tutakuwa tunamuita waziri tuweze kujadiliana na CRC wale wanaoamua fedha ama marupurupu na mishahara ya wafanyikazi, kwa sababu hawa na wale matabibu wengine wanafanya kazi sawa. Kama ni kujianika ama kujisukuma karibu na virusi ama changamoto za kimatibabu, wao pia wanaathirika. Sasa lazima wanapoweka vigezo vya marupurupu, mishahara, wazingatie, wakumbukwe, ili wasifanye kazi shingo upande. Mimi niko Kenya Kwanza, mimi ni mwanachama wa Ford Kenya. Tutauza sera zetu kutetea chama cha Ford Kenya, tutauza sera zetu kutetea serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya miradi ya maendeleo ambayo tunatekeleza katika kaunti ya Bungoma na mkoa wa Magharibi. Wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Matiang'i alikuwa katika serikali, Mheshimiwa Eugene Wamalwa alikuwa katika serikali, wote walikuwa katika serikali. Watueleze jambo moja ambalo walifanya katika miaka 10 ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Walikuja na ajenda ya Big Four agenda, hata choo peke yake ya mabilioni hawakujenga. Lakini Mheshimiwa Ruto katika miaka yake 3, uwanja wa ndege, passport imekuja, uwanja wa michezo Masinde Muliro, hospitali ya rufaa kiwango cha 6 inajengwa, barabara nyingi za lami zinajengwa kwa miaka 3. Mimi nawaambia wajionee tu kwa macho.